Karibu tena katika Siasa za Kanda. Leo tunazungumza kuhusiana na nafasi ya wanawake katika uongozi. Tunaye katika studio Bi Esther Bulaya ambaye ni mbunge wa Bunda mjini ambao unapatikana katika mkoa wa Mara nchini Tanzania. Karibu tena.
Asante.
Je, katika hali ya kuwakomaza wanawake nchini Tanzania, kuna wale ambao wanatuzwa pengine kwa maana ya jitihada ambazo wamezitekeleza kupigania haki za kina mama ama tu kuwa wanawake wajasiri?
Ya, wapo.
Naam.
Na najua umeniuliza hilo swali makusudi. Ya, kuna mtandao wa jinsia Tanzania, TGNP pia uwaga wanaandaa na kushindanisha wanawake waliotoa mchango katika kupigania haki za wanawake, wanawake majasiri, pia ambao wamemake history, pia wamekuwa wakifanya hivyo, na namshukuru Mungu kwamba kati ya wanawake ambao wamepewa tuzo ni peke yangu ndo nilikuwa binti mdogo, maana alipata makamu wa rais kama mwanamke wa kwanza Tanzania kuwa makamu wa rais, lakini alipata Mama Anna Abdalla ambaye kwa kweli Watanzania hawawezi kusahau mchango wake wa kuhakikisha wanawake wanaingia kwenye vyombo vya maamuzi na kupigania haki za wanawake.
Ndio. Ndio.
Lakini pia Mama Anna Makinda, na pia alipata Mama Gertrude Mongella, alipata Asha Rose Migiro alipata. Sasa kati ya vigogo hao wote, hao mama wote watu wazima, nikaja nikapata na mimi Esther Bulaya. Kwangu mimi ni namshukuru Mungu, lakini pia naona ni challenge kubwa kwamba natakiwa nifanye mambo makubwa zaidi ili niweze kufika huko ambako hawa mama zangu ambako wameweza kufika. Kwa hiyo upo na wanatambua kwa kweli jitihada za wanawake, na si kwenye nyanja za siasa tu. Kwa mfano pia walimpa tuzo Bi Kidude
Tarab.
kwa mchango wake katika tasnia hiyo ya mziki wa taarab, lakini wakaangalia na historia yake.
Naam.
Ni namna gani amepambana mpaka amefika hapo, na walikuwepo watoto wake wakapokea.
Ndio.
Lakini wanawake wajasiriamali ambao wamekuwa wakipambana kuhakikisha wanawakomboa wanawake wenzao, na wenyewe pia kwa kweli wamekuwa wakifanya hivyo kila mwaka, na ni kitu kizuri, kinatia moyo, lakini pia kinatoa motisha kwa wanawake wengine zaidi waone hivi kumbe inawezekana.
Naam. Ndio.
Kama ameweza Esther, kama ameweza Halima Mdee, kama ameweza Esther Matiko, basi hata mimi nitaweza. Kama wao hawakutoka katika familia zozote zile za uongozi, kwa nini leo hii wapo wanaweza wakasimamisha taifa na wananchi wakawasikiliza wao, hata kama kukiwa na kiongozi gani huko wa serikali wasiwe na hamu ya kumsikiliza, lakini wakisikia kuna Halima Mdee kule anaongea kwenye television moja, taifa lote litakuwa makini kwenda kuwasikiliza bila kujali yuko Chadema au bila kujali umri wake, lakini watahakikisha wanawasikiliza na wanawasikiliza kwa sababu ya hoja.
Naam. Ndio. Na kumekuwa na hili swala la kushirikiana. Kwa mfano, je, nyinyi viongozi wa kike katika bunge la Tanzania mnafanyaje kupanua ule wigo wenyu, yani kushirikiana na Wakenya, kwa mfano wanawake wa bunge wa Kenya, wanawake wa bunge wa Uganda na kadhalika, kuhakikisha kwamba mnakuzana nyinyi wenyewe pia katika kanda?
Ya, kuna umoja nadhani wa wabunge wa nchi za SADC. Nadhani pia kuna pia wabunge pia wanawake huwa wanakutana. Kwa mfano hata sisi pia tulivyosimamishwa tumetumiwa emails mbalimbali na uongozi wa wabunge wanawake kwenye hizo nchi kutaka kujua tatizo ni nini na wapi wasaidie. Kwa hiyo tumekuwa pia hata tukishiriki training mbalimbali za kama viongozi wanawake, kubadilishana pia uzoefu na kushare changamoto mbalimbali za katika nchi zetu Kama wanawake, na nini kifanyike sasa ili kuhakikisha kwenye vyombo vya maamuzi basi wanawake wawe wengi zaidi na wanawake wawe wanapata fursa zaidi, si tu kwa upendeleo, bali waonekane wanaweza na wanastahili kama ambavyo wanapata wanaume.
Na umezungumzia swala hilo la upendeleo, nimekumbuka wakati mmoja hata wabunge wa Ukawa kina mama walitoka nje kwamba kuna mbunge mmoja alisema lazima mtu akipata nafasi ya kuteuliwa, yani viti maalum na mnaviita hivyo no, kwa maana ya nomination, kwamba lazima awe ametembea na mwanaume. Hiyo mlichukuliaje hilo?
Kwanza ni nature ya mbunge mwenyewe. Kama mwanamke ina embarrass kwa sababu wanawake wa Tanzania wana uwezo, tena wanawake wa upinzani wana uwezo zaidi kuliko wanawake wa Chama cha Mapinduzi. Kabisa kabisa. Sisi tuna msemo wetu kwamba mbunge mmoja wa Chadema ni sawa na wabunge 100 wa Chama cha Mapinduzi. Na huo ni kauli ya mwenyekiti wetu Freeman Mbowe. Sasa ukiona mbunge mwenyewe ni njuka, ana uzoefu, amekuja labda anataka kupata umaarufu kupitia vihoja hivyo. Sisi wengine wazoefu na ambao tumeshindana na wakongwe kwenye chama chake tulimpuuza, lakini tulisema no, tuna protest ili sasa kuweka misingi wanawake wengine wasiwe wanatukanwa. Na aliogopa sana, ali apologize kwa sababu jambo lile halikutukwaza sisi tu kama wabunge wa Ukawa.
Ndio.
Hata wabunge wa chama chake wanawake walikwazikwa, lakini wengine waliingia na woga. Lakini pia mwenyekiti wa chama cha wabunge wanawake hata kama hakutoa statement ambayo ilituridhisha sisi ambao mpaka tuliamua kujitoa kwenye chama cha wabunge wanawake kwa statement kama ile ya kumdhalilisha mwanamke.
Naam. Naam.
Nadhani walikaa naye wakamfunda kwamba kijana, usiwe na haraka ya umaarufu, utafika tu.
Naam.
Lazima pia ujue kuna watu wamekutangulia, kuna mama zako, kuna dada zako, lazima uwaheshimu, na unapochangia ufatwe kanuni.
Naam.
Na ningetarajia angepelekwa hata kwenye kamati ya maadili, lakini ni kwa sababu ndio hivyo ya upendeleo ya uvyama, kwa sababu yuko Chama cha Mapinduzi aliachwa.
Naam. Naam. Naam.
Lakini ongea kitu kidogo Esther Bulaya, kesho hata kama uko jimboni kwako utatumiwa magari ya askari hata matatu, ili mradi tu ufike kwenye kamati ya maadili na usulubiwe.
Naam. Zuia hapo kidogo, tunaye mhadhiri katika chuo kikuu cha Kyambogo huko Uganda ambaye ni Bi Aida Mutenyo. Hujambo Bi Aida?
Sijambo, mtangazaji, habari za Nairobi?
Salama, lakini kuna pole umeingia kuchelewa kidogo, lakini karibu sana, bado tuko Afrika Mashariki. Nilitaka kujua hali nchini Uganda kwa maana ya wanawake na siasa.
Shukran kwa pamoja nasi.
Tuseme kwa mfano katika bunge, je, wanawake wanathaminiwa kwa kiasi gani katika bunge la Uganda?
Wanawake katika bunge la Uganda, kulingana na uchaguzi wetu, katika kila jimbo huwa kuna nafasi ya mwanamke kuchaguliwa kuwakilisha katika bunge. Ila wakati mwingine jamii ndiyo inaamua na kumthamini jinsi anavyoingia bungeni. Katika bunge la 10 saizi tuko na wabunge 427 ambapo ni takriban karibu wanawake 93 hivi ndio wanawasilisha katika bunge. Unaona idadi bado iko chini sana, ni kumaanisha kwamba bado hawajathaminiwa vilivyo katika uwasilishaji kwenye bunge.
Naam, na katika labda michango yao iwe ni katika wale wa serikali ama wanaunga mkono chama cha Bwana Museveni na wale wa upinzani. Je, kuna wale ambao pengine wakijitokeza kusimama na kuzungumza wanakubalika bila kuzingatia ni chama gani ambacho mtu yupo, lakini watu wanazingatia hoja yake?
Mimi nafikiria kwenye siasa kila mtu anajisimama wima kuwasilisha hoja zako, iwe mwanamke ama mwanaume. Hapa Uganda inategemea nini ambacho nataka kuwasilisha. Ndio huende kuwa na wasikukuruhusu, lakini kama na siasa yoyote lazima ajitahidi.
Lazima ajitahidi kuona kama anatoa hoja yake, iwe anatoka upande wa pinzani ama upande wa kuunga mkono serikali tawala ambayo iliyopo. Ndio, kuna wakati mwingine wananyamazishwa, lakini wanajitahidi, wanajifunga kidede pia nao kutoa hoja zao. Ila liruhusu kwa mtu kumkataza tu kwa sababu unatoka kwa upinzani uweze ukatoa hoja zako. Sisi tuko huru, mradi uko na hoja ya kutoa.
Na katika hiyo hali ya kutoa hoja nataka kujua kwa mfano kama kuna wale ambao wanaandaa kwa mfano vitu kama miswada ambayo inalenga kuwakomaza wanawake na kuwapa nguvu dhidi ya kudhalilishwa. Kuna wale wabunge ambao ni watetezi kabisa wa haki za kina mama.
Naam, hao wabunge wako na mara nyingi wamejitokeza. Unini, wanawake wetu huku sio wale ambao wanafikiria kwamba watafinyilia jambo litakapotokea. Linapokuja kama linagusa haki za mwanamke, hasa msemaji mkuu wa bunge mwenyewe Mheshimiwa Rebecca Kadaga hata aliwahi kufinyilia swala ambalo litamfinyilia mtu wa kike. Huenda ikawa litoke katika upinzani, lakini akiliona kwamba la maana litajengea nafasi ya mwanamke, ni vigumu sana kulipinga. Wengi wamechanganuka, wengi wamekuja, japokuwa wanataka kuwanyamazisha, inakuwa ni vigumu, manake kila mwanamke anajithamini na anajiamini, na wale walioko bungeni wanajaribu ipasavyo kuona kwamba wanatetea haki za mwanamke na masuala kwa jumla ambayo yanamgusa mwanamke na mtoto wa kike. Si rahisi anyamazishwe, iwe anatoka upinzani ama yuko kwa upande wa utawala.
Na kwa hilo unafikiria kwa makadirio yako kwa mfano na namna siasa za Uganda zinavyopelekwa wakati huu, unafikiria katika siku zijazo kuna nafasi ya mwanamke wa kutoka nchi hiyo atagombea urais alafu nawe vile vile na nafasi ya kushinda kwa mfano?
Katika uchaguzi uliopita kulikuwa kuna mama ambaye aligombea urais, sio mara yake ya kwanza, hata ule mwingine uligombea, lakini bado tuko na yale mashiko ya ubabe dume, the patriarchal system. Manake wengi hawaamini kwamba mwanamke anaweza kuwa kiongozi. Mimi kama mwanamke na matumaini makubwa kwamba ikiwa mwanamke mwenzangu atasimama, tunaweza kumpatia kura na akawa kiongozi. Lakini jamii jinsi inavyomwangalia mwanamke haimpatii ule uzito wa kuona kwamba anaweza kuwa kiongozi. Linalosikitisha ni kwamba kila katika ofisi nyingi utapata wanawake viongozi. Najiuliza swali, inakuwaje, kwa nini asikubaliwe ama jamii sikubali yeye kuwa rais? Wanawake ni viongozi wazuri sana. Huo mchakato huwa wengi wanalifikiria, lakini swala ni kwamba jamii ama umma inaona vipi, hasa upande wetu wa uwana wa kiume wanafikiria kwamba mwanamke hawezi kuwa rais, lakini kiwango tulichofika, mimi nafikiria kwamba ikiwa wendapo mmoja anaweza kupewa nafasi, anaweza kuwa kiongozi mzuri.
Naam, asante sana, tarejea baadaye. Na tunaelekea hadi Mombasa, Kenya, katika pwani ya Kenya ambako kuna mbunge wa kaunti ya Kwale Zulekha Hassan. Karibu sana Bi Hassan. Pole, najua umekuwa na masaibu kidogo kabla ya kufika ofisini. Karibu sana.
Shukran.
Nilitaka kufahamu kutoka kwako, manake wewe ni mbunge ambaye umechaguliwa. Sasa huu ni kama muhula wako wa pili. Muhula wa kwanza uliteuliwa, sasa hivi ukapigania ukaingia katika bunge. Katika hili bunge la sasa la 11, unafikiria hali iko vipi ikilinganishwa na mabunge ya nyuma kuhusu uwakilishi wa kina mama?
Naam, katika hili bunge la 12 uwakilishi una nafuu zaidi kwa sababu wabunge wameongezeka. Na katika historia ya nchi kila kura zikipigwa mpya wabunge wanaongezeka. Safari ile kulikuwa na wabunge 16 waliochaguliwa katika eneo bunge. Safari hii wako kama 22 hivi waliochaguliwa katika eneo bunge. Tuongezeka kidogo kidogo, lakini pia kuna nafuu, si kama kurudi nyuma kabisa. Naam.
Leka kuna hii hali, kwa mfano wewe unatoka katika muungano wa upinzani nchini Kenya na mmekuwa na maandamano na mambo kama kumekuwa na vurugu na kadhalika.
Hii kwenyu imekuwa changamoto kwa namna gani? Kwa maana kwamba baadhi yenu mnashiriki maandamano, hamuogopi kwamba mwanaume akifanya maandamano inakuwa anaweza kujitetea hata kukimbia mbio kuliko pengine watu wa jinsia yako, kitupa vitoza machozi, inakuwaje hapo?
Naam, ni kuamua we mwenyewe. Kwa hivyo pia kuna wanawake ambao wengine wana mbio zaidi, kuna wanaume ambao hawana mbio. Kwa hivyo ni kuamua, lakini masala ya maandamano ukienda si kwamba ati unatafuta kukimbizwa na polisi, na haitakikani na iwe hivyo, kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu kila mtu ana haki ya kufanya maandamano, na ni kazi ya vitengo vya usalama, kwa sababu hiyo haki imehakikishwa katika katiba. Ni kazi ya vitengo vya usalama kuhakikisha kuwa kuna usalama, wanahakikisha kuwa wale wanaoandamana hawatadhuriwa na kuwa wale wanaoandamana pia hawatadhuru wenzao na mali za watu kuharibika. Ndo ni kazi ya usalama, lakini si kazi ya usalama kupiga wale wanaoandamana. Lakini pia umeona katika serikali, katika vitengo vya usalama, kukiwa na maandamano ya wafuasi wa chama kilicho kwenye uongozi hivi sasa, polisi hawashughuliki na wao wala hawarushi vilipu za machozi. Kwa hivyo wamekuwa pia wakipendelea, lakini maandamano ni haki kwa sababu ni njia ya mnyonge ama ni njia ya mtu ambao hana sauti, hana nafasi ya kutoa sauti pale pengine kwenda na kutoa kusema malalamishi yake. Naam.
Na kuna hili suala la kizushi, kwa sababu katiba ya Kenya inataka kwamba kusiwe na zaidi ya thuluthi mbili ya jinsia moja katika uwakilishi, na ni jambo ambalo limewekwa kwenye katiba lakini halijatekelezwa mpaka sasa. Na hili unafikiria litafanyikaje? Kwa maana ile two-thirds gender rule litafanyikaje ili katika siku zijazo tuweze kutimiza hayo matakwa ya katiba?
Naam, itabidi tu tuzidi kuungana pamoja na wenzetu wabunge wa kiume. Wako baadhi ambao wanaunga mkono wanawake waongezeke na wako bado ambao hawaungi mkono, lakini natazamia tukianza kuzungumza ama kujadili hiyo sheria ikija ikirudishwa bunge, mtazamo wangu ni kuwa itaweza kufaulu safari hii, kwa sababu unaona kama wanaume wanaogopa kuwa wanawake wengi wakiwa bungeni wao watakosa nafasi zao, lakini hivyo hivyo wanawake si wameingia sasa hivi, tuna magavana wa kike watatu, tuna seneta wa kike, tuna na wabunge wa eneo bunge wameweza kuongezeka. Kwa hivyo hiyo si dawa, na ni vizuri tukiacha wanawake waingie, kwa sababu kama napenda na kile alosema Rais Obama alipokuja Kenya, akasema ni kama kucheza mpira. Ikiwa timu nchi nyingine pengine wana watu wao kamili, timu kamili, lakini wewe unacheza nusu, wanaume watupu, hawezi kufaulu. Kwa hivyo ndo mambo ya maendeleo hivyo hivyo, ikiwa wanaume peke yake watakuwa katika sehemu za uamuzi wa vile nchi yetu itakavyoendeshwa, ni wao peke yake, lazima wataacha nusu ya Wakenya nyuma. Kwa hivyo ni muhimu kuwe na wakilishi wa wanawake zaidi katika bunge kuleta maendeleo kwa sisi sote tu tuweze kufaidi.
Na labda mwisho, unafikiria kuna dalili ya mwanamke Mkenya kuwa rais wa Kenya karibuni?
Sijui habari ya karibuni, lakini kuna wanawake baadhi wameweza kujaribu kuingia katika urais, na siwezi kama kura zilizopita Mheshimiwa Martha Karua iliingia, lakini kuko na utata habari ya kura kama zimeibiwa au la. Kwa hivyo sidhani kama tumejua uzito wake, lakini kama tumeweza kupata magavana polepole huenda tukafika hapo. Naam,
Naam, asante sana.
shukrani.
Wasemaje? Manake tuko katika hatua za kumalizia malizia huu mchango wa hawa kutoka Kenya na kutoka Uganda na Kenya kwa kweli.
Nimemsikiliza kwa makini dadangu wa Mombasa. Kwanza swala la maandamano. Swala la maandamano ni haki ya msingi katika ya wananchi katika nchi mbalimbali, lakini bahati mbaya Tanzania tangu uongozi huu wa Wa serikali ya awamu ya tano ya Magufuli tangu umeingia madarakani, wamekuwa wakinyima haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano, vyama vya siasa kuandamana, hata mbunge inakuwa shida pia hata kufanya mkutano kwenye mkoa wako.
Naam. Naam.
Mimi tu nilienda kule kwa John Heche nikaishia kuwekwa ndani, na kisingizio chao kikubwa wanakuambia tunataka tutoe nafasi kwa rais afanye kazi.
Naam. Naam.
Sasa sisi tunazuia vipi Rais Magufuli asifanye kazi wakati sisi kwa mujibu wa katiba tunatakiwa kwenda kuonana na wanachama wetu, kwenda kuonana na wananchi wetu? Wao ndio wanakusanya kodi, wao wajipange, wakusanye kodi, aidha wamepewa ridhaa, hawajapewa, wametangazwa tu na tume ya uchaguzi, wana uwezo wa kukusanya kodi, lakini watoe fursa ya Watanzania, ya vyama vya siasa kwa mujibu wa katiba kuhakikisha wanaenda kuonana na wanachama wao, kwa sababu kama huendi kufanya mikutano ya hadhara, unawezaje kuwashawishi watu wapya kujiunga na chama chako?
Naam. Naam. Naam.
Na hii tuliona katika kudhibiti bunge, kuhakikisha wananchi hawaoni bunge live, wakaja kuzuia mikutano ya vyama vya siasa. Na sasa hivi nasikia kuna mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa inaenda bungeni.
Naam.
Naamini kule kina Heche waliokuwepo wataenda kupambana kuhakikisha haki ya msingi ya katiba haivunjwi.
Naam. Naam. Naam, asante sana. Ningetaka kuendelea lakini muda ndio huo. Naam, kimekuwa ni kipindi ambacho kimeangazia masuala ya kina mama. Tumekuwa na mwakilishi kutoka Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, Bi Bulaya Esther. Huko Uganda tumekuwa na Bi Mutenyo, na hapa Kenya katika eneo la Mombasa tumekuwa na mbunge Bi Zuleka. Hadi wakati mwingine, mimi ni Paul Nabiswa. Endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kipindi kijacho ni Afrika Mashariki ambacho kinaletwa na Francis Mtalaki. Shukran.